Mauzinde huna haya eh? Tena huna haya sana wei, mzabizabina, mkosefu wa haya, mjaaluta akhera unatafutwa, uso haya uso aibu, mtu mzima, sema ukweli, useme tu ukweli wako. Leo wamawio wanakujia unasema hulijui kosa lako. Kweli hayo? Nani atakayemwingia akilini kwamba kosa lako hulijui? Kosa lako unalijua. Mauzinde we Mauzinde gani? Eh? Mauzinde we Mauzinde gani? Unojifaharisha eh? Zile klipu zako zile zinatembea dunia nzima na dunia nzima inajua Kiswahili sasa hivi. Sawa? Kwa maana hiyo sifikiri yale matusi waja alikuwa anawafurahisha, hayawafurahishi. Mauzinde kila unakozunguka Mauzinde, Mauzinde we Mauzinde gani? Eh? Kukaa ukakashifu wazee wa wenzio, ukatukana wazee walokuzidi umri, ukatukana wanaume wa wenzio, ukatukana wake wa wenzio eh? Unaambiwa kila mchuma janga hula na wakwao, asofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ivumayo ni ngoma, sio mwanadamu. Na hiyo ngoma ikivuma sana basi hupasuka. Sasa ndo hayo alikukuta wewe. Usiseme kwamba hujui nini tatizo. Tatizo unakashifu wazee wa wenzio vibaya, tena wamekuzidi umri, ambao wanakuzaa na kukujukuu. Kwa sababu sisi tunataka kukushangaa wewe. Zanzibar hiyo uhanisi umeuanza wewe. Eh? Kuna wangapi mahanisi na wengine walishapita kitambo. Hiyo mifupa yao kaburini haipo tena. Itakuja kuwa wewe msenge mchafu. Eh? Unajifaharisha kwamba wewe unakaa unatukana watu na tundu mbili kuzitumia hamujui, mena yangu moja wanaume wanaing'ang'ania eh? Sasa kama wewe kweli msenge wa maana, kibanda huna, kile kibanda cha kuku cha kufuga huna pa kukaa, stili ndio hivyo hivyo ukodi tu. Msenge wa aina gani? Au wenzao waliokuwa wakifanya vitendo hivyo hapo walikuwa wanapata cha maana. Wewe ni mtoto wa Kiislamu bwana, punguza ujinga eh? Sasa leo Mwenyezi Mungu sio kwamba alitaka wewe ufe, alitaka kukupa mtihani, pengine huenda ikawa manusura yako na ikawa dawa, ukarudi katika mstari. Usituletee vioja sisi. Unaringia kiuno. Ilikuwa na hicho kiuno na hiyo tundu yako moja unaingia pia ilikuwa waitizege waizibe hiyo. Na kiuno akukate matako yote hayo alafu ndo akuache. Lakini yani hicho ni kama funzo wamekupa. Usitake kuhangaisha askari, kosa mwenyewe unalijua. Au askari wenye akili zao hasa watajua kama wewe kosa lako ni kutokana na watu kwenye mitandao. Eh? Kwa sababu unajifanya wewe huogopi, unajifanya wewe unajua kusema, unajifanya wewe unajua kuchamba. Mtu anatoka huko yeye hawezi kusema, anakuja kukupa wewe kazi tena unakaa kwenye kioo cha mtandao unaanza kutukana. Eh? Hizo laana za watu wamekuchoka. Hizo ni laana za watu, kila mmoja na nafsi yake na kila mmoja na moyo wake, na kila mmoja alikuwa na maapizo yake anakuwapiza mtu mmoja wewe. Sawa? Huyo mamako kakusemeza mpaka kachoka. Wewe ni mtoto wa Kiislamu bwana. Kaa unyooke katika mstari wako wa Kiislamu. Na ukitoka kwa hospitali umuombe Mungu razi apate kukusamehe. Tafute msala uswali, wewe ni mtu mzima. Hiyo kazi haikufai tena. Bado kuota sharubu tu hapo tena. Na sijui kama huna kama huzinyoi tu. Upo. Mungu kachoka kusikiliza vitendo vyako. Mungu kachoka kusikiliza maombi ya watu juu yako. Usifikiri kama Mwenyezi Mungu alikuwa hasikilizi watu maombi hivyo. Anawasikiliza maombi yako wewe unaowakashifu. Unawafundisha nini watoto? Eh? Wewe ndo hanisi wa kwanza Zanzibar hiyo. Kuna mahanisi wangapi lakini walikuwa hawajitambi kama hivyo. Kuonesha mpaka watoto wakakujua kwamba wewe ni hanisi. Eh? Usikae ukasema kosa ulijui. Sasa kama wewe mjuaji, umeshindwa kuwadhibiti ya watu wasiojulikana. Wewe ushasema watu wasiojulikana, askari watawajua wapi wao? Na ushasema watu wasiojulikana. Eh? Ukome kutukana watu, upunguze kutukana wazee walokuzidi umri. Upo, urudi kwa mzee wako ukamuombe radhi, kwa sababu na mama yako kaumia sana kwa ajili yako wewe. Kwa vitendo vyako. Usifikiri mama yako anayapendelea hayo. Na sio mama yako, mpaka wazee wa wenzio pia hawapendelei. Lakini walikuona vipi? Ndio mtihani umesha kufika.
Lakini pengine huenda hii ikawa ndio dawa, na kama itakuwa sio dawa kwako utaendelea. Wewe sijui utakuwa mtu aina gani. Wewe sijui utakuwa mtu aina gani. Sasa jitie wazimu, toka hospitali endelea kutukana tena utizame. Haya sasa leo utakuja kukaa kwenye nini mtandao utukane tena na vibutu vyako vya masikio? Maana sasa hivi ndo navishikia vibutu hivyo utasema sijui mdudu gani sijui. Utakaa kweli kwenye mtandao wewe utambe tena kama ulivyokuwa ukitamba matambo yale? Ukitikishia watu kiuno. Maana paka mkia, paka mkia ilikuwa unaua mkia wako unaringia wakutoe. Ndo tungekujua sasa kama wewe kweli Mauzinde uogopi. Tumechoka na matusi yako. Wengine wataweza kukujibu lakini wengine watakunyamazia. Sasa hizi laana waliokunyamazia ndio hiyo mitihani iliyokufika wewe. Wewe uko polisi, uende tu wakusikilize, wafanye yao, wafanye uchunguzi wao basi. Lakini kosa lako kutukana wazee waliokuzidi umri. Punguza. Zanzibar hiyo mahanisi ni wengi na wamepita wengi. We ni kama msenge mchafu tu usiojielewa. Na nikakwambia maana msenge kwa sababu hujaelekea sasa wewe kuwa msenge. Sawa? Msenge hata kivazi huna. Kazi yako kuvaa vishuka hivyo, utasema muuza kahawa au wale wakojani wavuaji wale. Vifulana hivyo vyeupe. Tafrani kututambishia. Msenge unashindwa kuwa na kibanda we. Eti godoro na kitanda ndo kinachokuhashua wewe. Ukajifanya wewe ndo msenge wa maana. Kwenda zako huko. Ukome. Mwenyezi Mungu akujalie utoke salama tu hospitali. Tafute msala usali muombe Mungu wako akusamehe. Lakini kosa lako ndo hilo, usitafute kosa. Sawa?